Wewe umeamua kuolewa, sawa?
Joeli, unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe.
Huwezi kuishi bila mimi?
Ndio, unajua kabisa mimi nakupenda. Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Hivi Brenda, unafikiri mimi ni mtoto kumdanganya kwamba huwezi kuishi bila mimi? Kipindi ambacho kama uliamini kwamba huwezi kuishi bila mimi, kwa nini ulioa na mwanaume mwingine?
Wewe achana kwanza na hiyo habari ya kuolewa. Wewe si unajua kabisa kama mimi nakupenda sana wewe. Mimi nakupenda wewe, moyo wangu bado uko kwako. Mimi nakupenda bwana. Sawa?
Brenda, mimi siliwezi. Sasa nisikize. Kuanzia leo Brenda, fuata maisha yako.
Hapana, hapana, hapana.
No, Brenda, mimi siwezi tena.
Hapana bwana.
Yaani mke wa mtu sasa hivi siwezi. Je, mume wako kija kukuta hapa?
Sio hivyo bwana Joel, usifanye hivyo.
No, mimi naenda.
Joel.
Madam.
Please, please.
Madam.
Huyo chizi wako kaje bwana.
Joel, no, Joel.
Madam. Madam.
Nini wewe naye?
Unahitajika ndani. Vipi, nimesikia unaongea na Joel. Joel huyu najua mimi au kuna mwingine? Joel yuko wapi Joel? Basi muone. Au madam kaanza kuugua uchizi mapema tu jamani.
Jamani mume wangu, nakutafuta muda wote kwenye simu, ulikuwa wapi?
Oh, wife. Nilikuwa nje napiga story na marafiki zangu. So unajua ni muda mrefu sana hatujaonana eh? Niambie.
No, mimi nilikumiss tu. Si unajua hatujakaa muda mrefu pamoja.
Ya, ni kweli. Usijali. Ndege wa kwako mwenyewe. Manati ya nini? Okay, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba sasa hivi ni usiku sana. So watu wale, walale and then kesho asubuhi wataanza safari baada ya kunywa chai.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu chibaba wangu.
Okay, you know I love you, eh? Pia mimi niseme asanteni sana kwa kila aliyekubali kuwa pamoja na sisi bega kwa bega kwa ajili ya kufanikisha hili jambo. Najua watu mnawaza namna ya kuondoka, lakini niwaombe kwamba mpate kwanza chakula kisha mpumzike, and then kesho asubuhi kila mtu ataangalia namna ya kuianza safari baada ya kupata chai.
Baba, tusijali kuhusu sisi. Sisi bado tupo tu, kwanza tunapumzika. Kwa hiyo usiwaze kabisa.
Sawa sawa.
Alafu kingine mwanangu, hii wala hata sio jambo la kutushukuru.
Ndio.
Huu ni wajibu wetu, hivyo ni lazima kuutimiza. Cha kumshukuru Mungu, shughuli yetu imeenda kama tulivyoipanga tangu mwanzo wa asubuhi mpaka saizi jioni.
Basi hakuna tatizo.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Vipi? Mbona umenisimamia hivyo? Si ufanye kilichokuleta?
Nimekusimamia? Wala hata sijakusimamia. Na kilichonileta, naomba unipishe hapo, nataka nipikie familia yangu.
Eti nataka kupika, nipikie familia yangu. We kwako hapa.
Ha?
Kwako wewe hapa mpaka upike.
Wewe hapa kwako,
Mimi hapa kwa mwanangu, wewe kwako hapa.
Hata mimi kwa mwanangu. Kwa hiyo usitake kunipigia kelele.
Hivi dada, hii hali itaendelea mpaka lini?
Umeanza. Kwani umebanwa? Nenda ukalime. Ah.
Kwa hiyo unataka kuniambia sababu ya sisi kukubaliana na manyanyaso yote haya eti ni kuogopa kwenda kulima?
Wewe kuweza? Wewe kuweza? Na mpaka mtakufa kweli. Kwa maana yaani sio kwa ng'ang'aniziwa, yaani mmekuwa ving'ang'anizi. Kama kupe fulani hapo kwenye ng'ombe.
We baba, mkoma. Mambo mengine ya kuhusu, mbona kielele?
Hapa ni kwa mtoto wangu na wewe hapa ni kwa mwanao. Hivyo ngoma draw. Kwa hiyo huna cha kuniambia chochote na huwezi kuniambia nitoke. Sitoki kwenda kokote na huna la kunifanya. Kwa mkwe wangu kipenzi,
Ndio nasema hivi. Nakwambiaje? Naomba utoke unipishe mimi hapa nipike kwanza.
wala sitoki na huna cha kunifanya.
Hivi mama nikuulize. Hapo akaolewa mwanao huyu mmoja. Kwa hiyo mmekusanyana wote kijijini mje hapa ndio kutoa godoro wa kijijini.
Aha.
Au upiki. Naomba unipishe mimi.
Subiri. Nikwambie. Kumbe ulitaka waishi wawili. Mbona wewe upo hapa na mimi nipo hapa?
Kumbuka mimi mtoto wangu wa kiume.
Aha. Kwa hiyo ulitaka mwanao akae mwenyewe kama Hamisi kuliko asioe mwanangu wewe.
Eh. Wewe haya kuhusu.
Haya ni usikie kama huna cha kuniambia.
Mwanao hebu kustiriwa mwanao.
Kwa hiyo unasemaje?
Nenda bwana, toka hapa.
Nenda
Nipishe mimi nipike.
Lakini kwa ushauri wangu, mimi nilikuwa nataka kuwaomba mkae na mama yenu. Mumshauri mama yenu. Hebu mpeni nafasi kaka yenu kwanza jamani. Eh? Ndio kwanza ndoa yenyewe mbichi kwanza. Haja enjoy kabisa jamani. Hata akipita huko huko kuna hiki, akipita pa nye, akipita huko hu. Eh?
Wewe kibonge. Hem, toka.
Na wewe mwanangu kakuoa. Leo nakuwa nikwambie. Nenda kamwambie mama yako. Mnayatafuta mtayapata.
Eh? Kishawaka huko ndani. Kishawaka. Na tutashuhudia mengi huko ndani jamani.
Mimi sipendi kuona ukiwa unalia hivi mama. Na wala sijazoea kukuona kabisa ukilia kiasi hichi. Hebu niambie ni nini sababu ya wewe kulia hivi?
Dani, nimechoshwa na hivi vituko vya humu ndani mwako. Mimi nimekuwa mtu wa kunyanyasika kila siku kweli mwanangu. Kila ninachokifanya mimi naonekana mbaya humu ndani. Na wewe hivi vyote unavyoona, lakini hufanyi chochote. Ina maana umelizika, si ndio? Au wewe umechukia mimi kuja hapa kwako? Niambie kama umechukia niondoke Dani.
Hapana mama, usiseme hivyo. Ukisema hivyo hata mimi unaniumiza moyo wangu. Naumia kukuona ukiwa katika hali hiyo. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unalia hivyo? Eh? Ni nini kinakufanya wewe unakosa amani, unakosa furaha wakati upo kwangu?
Bibi, mbona kama umenuna? Alafu bibi nishakwambia, mimi sipendi tabia ya kuwa nakwambia kitu na unanuna. Sasa hapo kosa langu liko wapi?
Kwani mimi wewe nilikwambiaje lakini?
Jamani, kumbe tatizo ni hilo tu. Usijali mume wangu, nimekuja na
Kama hutaki kuniona mimi nikiwa nalia tena,
Na kama unataka kuiona furaha yangu kwenye macho yako, nataka hii familia ya wakwe zako wote waondoke hapa. Na kama hutaki, basi mimi nitabeba watoto wangu nirudi zangu kijijini, ili niwaache muishi kwa amani na familia yako mpya.
Mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo unavyotaka. Mimi sitaki kuona unakaa hapa nyumbani kwangu kwa mashaka na kwa hofu. Nataka ukae kwa uhuru na kwa amani. Lakini pia kuhusu hilo jambo, naomba unipe muda.
Nakupa wiki moja tu Dani. Kama hataondoka wao, basi nitaondoka mimi.
Nimekuelewa mama. Nitafanya hivyo. Basi Mungu alikuacha. Ila kuwa na amani. Hapa ni kwa mwanao.
Wataondoka.
Deal done.
Labda sio mimi niliyomzaa Dani, lakini kama nilimbeba Dani miezi 9 tumboni na nilimzaa kwa uchungu, wataondoka kwenye hii nyumba.
Shoga msema gani shoga?
Mama, mama, sema wewe kiboko.
We! We!
Umepigaje hapo?
Nirudie.
Ah, ni noma.
Nakwambia wanangu, wanaondoka hapa, tunaishi wenyewe kwa amani, tunajitanua vyumba vyote masaa 24.
Nimeipenda hiyo.
Yaani hivi, subiri.
Na hawa kikubwa kilichowaleta hapa ni kula. Si unajua kuwa kuna njaa? Hivi wewe unaonaga muda wa kula?
Kama uliona jana alichokuwa kifanya?
Wewe.
Uliona?
Wewe.
Tena kama kile cheupe hivi ni kibaya.
Yaani wana roho mbaya.
Simpendi yule dada.
Wana roho mbaya.
Ila mimi nimekukubali.
Umeona eh? Hapa kishindikani kitu, chezea mama Dani wewe.
Leo.
Hey, fanya hivyo basi mwanangu.
Nikisi kwanza. Asha.
Watu na wake zao mjini. Ah, baba linga baba. Mzee mishangazi. Mishangazi. Ah. Leka baba, leka. Ah.
Baby, achana naye. Yule hana akili vizuri.
Yule shoga.
Ah, achana naye bwana.
Tuti, mbona unakuwa unielewi lakini? Tangu nyumbani nakwambia tusije hapa.
Mimi siwezi kuishi bila mwanaume. Yaani ndio kila kitu kwangu. Naomba niruhusu tu niweze kuingia.
No, sikia Cutie. Sasa hivi Daniel tayari ameshaoa. Na humu ndani kuna mwanamke. Unategemea ukiingia nini kitatokea?
Mimi yes, siwezi kujali. Mimi ninachoangalia ni furaha yangu. Mimi naomba tu niache niingie.
No. Sikia. Unategemea ukiingia humu ndani nini kinatokea? Unategemea nini kitatokea baada ya wewe kuingia humu ndani? Unahitaji mkagombane?
Ah, no. Mimi siwezi kugombana naye. Kwani hata yeye mwenyewe anajua mimi nampenda Dani kiasi gani.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa, matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa. Ah, shemeji unakea sana ndo maana unanivutia.
Ningekuwa mimi siko pamoja na wewe, Cutie, ningetoka na wewe nyumbani kuja mpaka hapa. Ningekuwa nakushauri.
Sasa umekuja kufanya nini kama hutaki niingie? Niache niingie. Mimi bora niache niende. Mimi siwezi. Yaani maisha
Afadhali Dani umefika. Labda sijapo uende unaweza ukanitoa mimi mzigo.
Kuna nini hapa?
Ndani. Naomba tuingie ndani tukaongee.
Cutie. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani tena. Nilikupa nafasi zaidi ya mara 10, lakini hukuthamini hilo.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Kila mtu anakula ubwabwa hapa na maharage.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Ila mimi hapa ndo nataka nifanana na ugali. Humu ndani si ndio hivyo? Yaani sura yangu mimi ya ugali.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Nakulaje sasa ugali jamani hivi eh? Ah,
Jamani. Ah, shisha mtamu.
Matusi ya mama
Sasa mimi nakulaje ugali jamani? Hebu angalia mimi nakulaje ugali jamani kama hivi.
Kwa ishara.
Baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa. Ah, shemeji unakea sana ndo maana
Kombo maana kile ni
Una jema kumbe.
Wewe nini?
Kiropa shika na ugali na ndani.
Kula wewe kama unafaa ugali kula wewe. Unataka mimi nile sasa ndoto za ajabu ajabu kama niko kijijini.
Mnanitia aibu. Keleleni, keleleni. Mnanitia aibu jamani. Hey, mimi mwenyewe mpaka naona aibu hata kula chakula chenyewe. Aibu gani? Hebu njoo ukae huku. Njoo ukae huku. Ha, se. Anayofanya dada yenu haya, mnaona ni mazuri na nyinyi mnakaa mnacheka cheka kama mabuli cheka kwa sababu gani? Tena mkome. Ase.
Baada ya ndoa kila kitu
Juma naende ule. Uwe, ni aibu gani imenikuta leo hii? Wewe mfinye huyu hapo.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Ni mtu mzima lakini hana akili hata kidogo.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Ngoja kama mtoto mafuta leo. Unajua wewe upande. Ni ugali hii mwingine mkachumbari ni ndimu atakula.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Mwambie mama yako ndimu kachumbari pilipili atakula.
Matusi ya mama wakwe
Atakufa njaa.
Nanyi kuleni, si mnapenda kula.
nyumbani amani hakuna.
Ndio.
Maeksi kurudiana, mawifi kuchukiana,
Nakula. Nini mzuri wa nini? Kuleni tu mkashibe mkajaze choo.
Sasa wewe mtulize.
Una jambo wewe.
matusi ya mama wakwe.
Kama ungekuwa na toka hapa.
Naelewa Dani, lakini nimeshindwa. Siwezi peke yangu. Nimeshindwa kabisa kumove on. Naomba nisamehe.
Cutie, elewa mahusiano ni vita. Ulishindwa kupigania nafasi yako pindi ulipokuwa vitani. Kwa sasa mshindi yupo, sina namna tena.
Shemu, naomba msamehe Cutie kwa niaba yangu basi. Hakuna kingine anachofanya Cutie zaidi ya kulia tu. Pia kingine mimi naamini ya kwamba tayari ameshatambua makosa yake. Basi naomba umpe japo nafasi ya mwisho.
Naomba mpeleke nyumbani, sina muda naye tena.
Dani, Daniel! Moyo unapolewa na mimi pia najisikia uchungu.
Ale bwana. Kama tushamaliza lakini sasa hivi. Unajua mimi sina tabia mbovu za kutumia mkongo. Mimi situmii mkongo. Wala Mburundi wala Mkenya. Dakika 0 nimemaliza.
Joel, mimi najua unipendi. Nataka kunichezea tu alafu niache.
We, kakwambia nani? Anakuambia mimi na tabia za kuacha wanawake watoto wazuri kama wewe. Cheupe. Cheupe mangala. Njoo bana leo.
Mimi sitaki.
Ah, bwana wewe una tabia gani?
Joel, mimi na wivu sana. Ndio maana sitaki kuyakaribia mahusiano.
Ah, mimi sasa nakwambia nitakuchiti, mimi nina tabia za kuchiti.
Wala sijawahi kuchiti toka nimezaliwa tumboni kwa mama yangu. Sijawahi. No lei bwana.
Bana, mimi sitaki.
Njoo basi. Mimi sina shughuli kubwa ujue.
Mimi sitaki.
Haki ya Mungu mimi sina shughuli kubwa.
Wife. Kaenda wapi huyu?
Wewe una tabia gani bwana? Mimi sikawia haki ya Mungu tena.
Sitaki.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.